Anashindwa kipindi cha kwanza. Kwa nini kipindi cha pili kabadilika? Kesha pewa maelekezo. Huo ndio ukweli.
Anasikitika nyuma hapo mtani. Anaona kama sio kweli.
Sio anasikitika sana kubali.
Yaani hichi kilio Muhindi, hichi kilio ndo sasa ndo kimeanza.
Anasikitika nini? Sio kilio. Wewe una timu gani?
Nimekwambia hivi, hamtashinda mechi.
Wewe una timu. Mimi nakwambia hivi, mimi sasa hivi namwambia yeye pia.
Hawatashinda mechi nikwambieni.
Yeye siku yuko kaja hapo.
Hawatashinda mechi mpaka ligi inakwisha.
Pointi tatu, pointi tatu.
Tumetoa draw tatu zile na tumeshaanza kushinda jana.
Hebu ngoja tumsikie.
Ambayo tofauti ya pointi tatu.
Ndio tutashinda mfululizo mfululizo mpaka basi.
Anazo yeye pointi tatu zetu.
Hawa hawatashinda tena nikwambieni.
Pointi tatu ambazo tofauti sasa hivi.
Yaani mtalia mpaka hamshindi tena mama hamshindi tena.
Yeye ashinde mechi zake, sisi tushinde mechi zetu, afu tukutane.
Nyinyi hamshindi tena.
Pointi tatu zetu anazo yeye. Unajua nimeongea sasa hivi na dada hapa kwamba utamu wa ubingwa ni kumfunga nyuma mwiko.
Hamshindi tena mtaona. Kelele sisi. Azam anaweza kutoa draw. Azam atoa draw.
Kumfunga nyuma mwiko.
Basi basi.
Kwa lile booster lakini
Kwa hiyo sisi hiyo pointi tatu sio nyingi kwetu, kwa sababu tunajua anazo yeye.
sio nyingi. Unaona ni rahisi kwa kiasi hiko?
Kabisa kwa nyuma mwiko.
Lakini umemshuhudia namna ambavyo amebadilika baada ya kile kikao kizito kukaa.
Unajua mwandishi, leo tunaenda na Damaro. Kwa nini tunaenda na Damaro?
Ndio.
Sababu yetu kubwa leo, ngoja niwaweke wazi wana Simba kwamba sisi ile goli linatuma sana la Zanzibar lile tulionyimwa.
Hebu tuweke wazi. Lile ndio.
Lile goli la Zanzibar limetuma sana.
Ile ilikuwa dabi ile.
Ehe, tumezulumiwa lile. Akatai hata mwana Yanga wenyewe wamekubali kwamba ilikuwa goli. Sawa? Kwa hiyo hiyo kuhusu Damaro tunataka haki yetu. Ile pointi tatu lazima tuzikombe ambazo tulipoteza kwa hao nyuma mwiko, nyuma mwiko.
Yanga Afrika. Okay. Lakini na wenyewe walilalamika kuhusu Dube.
Sawa?
Kwa kama ingekubaliwa manake
Sasa Dube aliweka ngoja nikuulize, aliweka kambani?
ilikuwa
Aliweka kambani, sisi tumeweka kambani.
Ai, okay.
Tofauti ya kuweka kambani na tofauti ya kupata chance ni kitu tofauti. Sisi tumeweka kambani.
Kwa mnaamini hizi pointi mtazipata kwa Yanga Afrika bila utata wowote?
Kabisa kabisa. Yaani kabisa kabisa. Yaani pointi zetu wanazo wao.
Lakini umemtazama kwa jicho la tofauti kwa sababu mara baada ya kile kikao kizito kufanyika ni kama kabadilika hivi.
Nyie mna ujanja kwa Yanga.
Sasa unafikiri vikao vyao vina maana gani?
Hii draw yenyewe kutoa sisi.
Vikao vyao kucheza na marefari, vikao vyao kucheza na bodi ya ligi.
Azam wabishi tu. Tuliambia mechi tuacheni sisi wakabisha bishi mpira na kuswali.
Ndio maana huwa mimi nasema na leo mimi narudia.
Jana mimi nimekuja hapa niwaambia mechi tumalize mechi.
Mimi huwa naongea na narudia kwamba bodi ya ligi, bodi ya, nisikilizeni.
Ubishi. Wanakimbilia msikitini. Unakimbilia msikitini mpira unakuswali. Wakituachia kifungwa mimi nakwambia.
Bodi ya ligi, bodi ya mwandishi,
Malalamiko tangizidi.
Kidogo taratibu.
bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko. Bodi ya ligi mabosi wao ni nyuma mwiko. Huo ndio ukweli.
Lakini kwa hiki kikosi chako
Leo si mmeona refari aliyepangwa, wakati huyu refari kila wakati anatunyonga. Wakati mechi muda wote huu hajachezesha mechi Arajiga. Kwa nini apangwe leo? Mambo yako wazi.
mambo yako wazi.
Yako wazi.
Lakini
Yaani tuna haki ya kulalamika.
kwa hiki kikosi ambacho uko nacho, unadhani mbio za ubingwa bado hesabu zipo ama tayari matumaini yameshaisha?
Si nimekuambia pointi zetu wanazo hao nyuma mwiko. Pointi zetu wanazo na ubingwa tunachukua 101% juu.
Kwa nini unajihakikishia kwa kiasi hicho?
Tuna uhakika na kikosi chetu. Unajua mwandishi, kikosi chetu ambacho kimesajiliwa dirisha dogo imelipa. Kweli tumeridhika na kikosi kilichosajiliwa dirisha dogo, na tunakiamini na tunajua itatuvusha.
Mmeridhika nacho? Lakini ndio kikosi ambacho mmeshindwa kupata alama tatu kwa Azam kuanzia kule Mapinduzi lakini mpaka kwenye ligi kuu.
Unajua ndio hivyo dada. Kwenye Mapinduzi tulikuwa bado dirisha dogo bado.
Okay, tuzungumzie ligi kuu.
Tuzungumzie ya leo.
Home and away.
Hata mechi ya kwanza dirisha dogo ilikuwa bado. Tuzungumzie mechi ya leo.
Mechi ya leo.
Mechi ya leo si kimedhihirika aliyetunyonga. Ndio hicho mimi naongea.
Lakini hajacheza huyo unayemsema.
Nani?
Yanga Afrika hajacheza leo.
Nasema refari kuhusu mechi ya leo nazungumzia kwamba leo aliyetunyonga ni refari. Huo ndio ukweli.
Sio kwamba
Leo tumenyimwa penalty mbili za wazi, clear penalty. Hata wana Azam wenyewe wamekubali kwamba kweli ilikuwa penalty ya dhahiri.
Lakini si mlimsifia kwamba Arajiga ni refari bora kabisa.
Mwenye begi ya FIFA.
Hatujawahi kumsifia Arajiga, hatujawahi kumsifia hata siku moja. Arajiga yani mechi zetu zote anaharibu. Na leo nilivyomwona tu nikaambia, nilivyokuwa nikaambia leo tunanyongwa. Ndio hicho kilichotokea. Yaani Arajiga hatufai.
Alafu sasa amefungiwa Arajiga huyo. Kafunguliwa lini?
Yaani kafunguliwa na mechi yetu. Yaani kafunguliwa na mechi yetu. Sasa ile hatunyonge.
Mtasemi, mnatuuliza tu maswali magumu.
Unaona?
Basi poleni sana.
Hamna shida.
Kila la heri mzee wangu. Fike salama nyumbani.
Asante, asante.
Wapi?